Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile ambacho tunakupatia ya mambo. Kama unavyojua, timu ya wananchi, timu ya Young African Sports Club ya Dar es Salaam, kama unavyojua tayari iko katika ardhi ya Madiba, na eneo tunazungumzia Afrika ya Kusini, na siku ya Alhamisi, tunazungumzia siku ya kesho, ndiyo Yanga inaweza siku majira ya jioni, Yanga inaweza kusafiri kwenda Botswana ili kidogo kwenda kuzoea mazingira ndani ya siku moja, na baada ya hapo inatakiwa ikipige Jumamosi dhidi ya Township Rollers. Kama unavyojua Township Rollers, matokeo ya Yanga dhidi ya Township Rollers ndio hivyo, goli zilienda 1-1 katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa, Dar es Salaam, na hivyo kuifanya Yanga iwe na mtihani kidogo, kwani sare ya goli 0-0 Yanga itatolewa, sare ya goli 1-1 itakuwa na hatua ya matuta, na Yanga inatakiwa ushindi au sare kuanzia magoli mawili na kuendelea. Sasa huo ni mtihani, lakini wanakuambia kwenye soka lolote lile linaweza kutokea, na kinachotakiwa ni kujiamini na kuiamini timu yako. Sasa kiukweli kwa sasa Yanga inafanya mambo makubwa sana katika kujiandaa dhidi ya mchezo huo, na ipo Afrika Kusini kama kawaida. Leo imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kama unavyojua Mamelodi Sundowns, ligi ya Afrika Kusini bado inaendelea, lakini kiukweli kutokana na fair play iliyopo Afrika Kusini, Yanga waliweza kuomba mchezo wa kujipima dhidi ya Mamelodi Sundowns, na kiukweli wamecheza mchezo huo na matokeo yamekwenda kwa goli 2-2, yani mambo yamekwenda neutral, yani goli sare ya goli 2-2. Na kama kawaida wachezaji walioweza kufunga siku ya leo wa Yanga ni yule yule Patrice Sibomana, pia Sadney Urikhob Mnamibia huyu, na yeye leo aliweza kucheka na nyavu na hivyo kuifanya Yanga iweze kuhakikisha kabisa kwamba inaibuka na sare hiyo ya goli 2-2. Na mechi ilikuwa nzuri, kwani golikipa yule Mganda, golikipa Mganda yule ambaye kiukweli ndiye anayeongoza katika lango la Uganda the Cranes, yani tunaongelea na yeye alikuwepo golini na hivyo kuifanya mechi iwe nzuri, na kiukweli mechi ilienda kiushindani na imechezeka, imemalizika vizuri. Alipohojiwa kocha wa Yanga kuhusu matokeo yao, Mwinyi Zahera alisema ni mazuri kwa kipindi hiki na anaona wanaelekea katika hatua nzuri kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya vizuri dhidi ya mechi ya Township Rollers ambayo itacheza siku ya Jumamosi, ambako mambo Yanga inatakiwa ushindi wa aina yoyote au sare yenye magoli mengi ili kuweza kushinda. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.